Popote pale ulipo, tunakukaribisha katika Jamii Leo ili kukuweza kuhabarisha yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Goda. Tukiwa tunaanza siku hii ya leo, tuanze na habari ambayo ni ya tanzia na ni ya masikitiko kweli kwa nchi yetu ya Tanzania, ambapo ni kuhusiana na aliyekuwa spika wa bunge la tisa la Tanzania afariki dunia.
Ni habari za masikitiko ambapo tunaambiwa aliyewahi kuwa spika wa bunge la tisa na waziri mwandamizi katika serikali kwa awamu tofauti Samuel John Sitta amefariki dunia akiwa nchini Ujerumani kwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya tezi dume katika hospitali ya Technical University of Munich ambako alifikiwa na umauti.
Ni habari hiyo ikiwa tunafungua nayo, ni habari ya masikitiko kama tulivyokujuza hapo awali. Na kwa upande wa maoni, zaidi ya asilimia 80 ya watu 11,558 waliochangia katika habari hii wameonyesha masikitiko makubwa katika kifo cha kiongozi huyu, huku asilimia 20 wakienda mbali zaidi kwa kumsifu kwa kuruhusu mijadala mikali katika bunge la tisa.
Na sasa tunaelekea katika baadhi ya maoni ya wadau kuhusiana na habari hiyo, na tukianza naye Doto Ginanani anasema mzee Samuel Sitta, pumzika kwa amani, uliruhusu mijadala bungeni kama za EPA Richmond, wengi tulikuwa hatujui kama kuna ufisadi.
Ndivyo asemavyo hivyo mda wetu wa kwanza. Lakini Kibola anasema kwamba pumzika kwa amani mzee wa kasi na viwango, ulitutendea mengi kama taifa kwenye bunge la tisa. Serikali ilibanwa sawa sawa, ingawa ulituangusha kwenye bunge maalum la katiba.
Nasi pia tunamwombea aweze kupumzika kwa amani huko alipofikia. Na katika habari yetu ya pili ambapo tunaambiwa ajali ya Noah yaua watu 17 huko Tinde.
Watu 17 wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha magari mawili, moja aina ya Noah lililokuwa likitokea Nzega likielekea Tinde na lori aina ya Scania lililokuwa likielekea jijini Dar es Salaam.
Tunaambiwa kwamba chanzo cha ajali hii inadaiwa kuwa ni uzembe wa dereva wa Noah aliyeamua bila ya kufuata sheria za usalama barabarani kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake bila ya kuchukua tahadhari, na ndipo alipogongana uso kwa uso na roli hilo.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga, ambao kati yao wanaume ni 7 na wanawake ni 9 na watoto wawili waliokadiriwa kuwa na umri wa miaka 3 hadi 5.
Ni masikitiko kweli kweli.
Makubwa.
Na tukielekea sasa katika takwimu kuhusiana na habari hiyo, maoni jumla ya 6726 na katika mtazamo wa jumla asilimia 70 wanaonyesha kukerwa na mfululizo wa ajali za barabarani nchini, huku wakiwalaumu askari wa usalama barabarani, pia madereva na abiria. Na katika asilimia 30 wameshauri kusikitishwa kwa matumizi ya magari aina ya Noah kubebea abiria.
Na imekuwa ni jambo la kawaida sana magari ya Noah kubeba abiria sehemu nyingi za nchi. Twende tukaangalie baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye Yahaya Jaha anasema madereva wenzangu, punguzeni papara barabarani, mnakimbilia wapi jamani? Ajali zinaua kuliko huo ukimwi, inasikitisha.
Akifuata naye Makondega anasema wakati mwingine hizi ajali tunamsingizia Mungu. Kuweni makini madereva ili tusaidiane kuzipunguza.
Ndivyo asemavyo yeye na ndivyo anavyotuhitimisha katika habari zetu hizo mbili. Na tunaelekea sasa katika hoja, ambapo mtu wa hoja siku hii ya leo ni Chinchilla Coat akisema kwamba kupanga nyumba ni nafuu kuliko kujenga yako.
Akianza kama hivi hoja yake anasema nilikuwa nafikiri kuanza kujenga, ila hii itamaanisha kuitoa sadaka hela yangu ya kutanua biashara kwa kuiwekeza katika kujenga nyumba.
Anasema kwa wastani gharama za kujenga nyumba ni shilingi milioni 60 na kupanga nyumba hiyo ya milioni 60 kwa mwezi unaweza ukawa unalipa kama shilingi 250,000 kwa wastani, anasema hivyo. Anasema kwamba kwa mwaka unaingia gharama ya milioni 3 tu.
Anasema kwa biashara yangu nikiwekeza milioni 60 ninaweza kutengeneza faida ya milioni 30 ambayo nikitoa kodi ya nyumba kwa mwaka milioni 3 na baki na milioni 27.
Anasema sasa kwa mtazamo wake ni wazi kati ya kujenga na kupanga, kupanga kuna faida zaidi.
Na sasa tunaelekea katika takwimu kuhusiana na hoja hiyo. Maoni jumla zaidi ya 300 na katika mtazamo wa jumla asilimia 65 wanapingana na hoja na kusema nyumba ni urithi mzuri, ni urithi mzuri kwa familia, na huku asilimia 35 wanakubaliana na hoja na kusema kujenga mapema ni uoga tu.
Ndivyo zisemavyo takwimu zetu hivyo katika hoja hiyo, na tukaelekea sasa kuangalia nini alichokiandika mdau wetu katika hoja hiyo, tukianza naye Kabunguru anasema uko sahihi kabisa. Mchumi mmoja wa Marekani alishagundua kwamba kumiliki nyumba ni ghali kuliko kupanga, lakini wengi tunajenga nyumba kwa sababu ya hasara za kunyanyasika na wamiliki wa nyumba.
Ndivyo ambavyo maoni yake anavyosema. Na tukielekea kwa Chapanalo anasema hili wazo lako sikubaliani nalo kwa sababu nataka nikifika niache familia yangu kwenye nyumba yangu na si nyumba ya kupanga.
Ndivyo wasemavyo hivyo. Lakini je, wewe una maoni gani juu ya mtazamo huu? Kushiriki na kuchangia mawazo yako, tembelea mtandao wa jamiiforums.com, na hii ni katika habari na hoja mchanganyiko.
Naam, nasi kufikia hapo hatuna la ziada tena katika JamiiForums. Mimi ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Tukusihi tu kwamba endelea kuwa nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Bye bye.